Nahitaji kueleza kuna kitu ambacho nakifikiria.
Yeah, okay.
Akati sasa huyu.
Bana, weka pause. Nimeambiwa wewe ndio kila kitu. Ukizungumzia paint and sip, maana yake umeguswa wewe. Watu wengi wanahitaji kufahamu paint and sip ni nini.
Naitwa Olivia Paulo na pia ni mchoraji. Kuchora, nikizungumzia uchoraji naweza nikasema ni kitu ambacho kinatoka ndani ya yani moyo wangu, kitu ambacho ninakipenda sana. Toka utoto nilikuwa ni mchoraji. Sikuwa nikijua, lakini nilikuwa nikipenda kuchora. Na pia nimefika sekondari, chuo, mpaka ninaajiriwa, lakini naona kama ninavutwa bado. Napenda kuchora. Nachora for fun. Sio kwa sababu ni biashara au ni nini, ni for fun kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo wanajikuta tu nachora.
Twende kwenye picha hii. Hii picha kuna mtoto wa kizungu nilimuona mkiwa mnashirikiana naye kwa ukaribu sana.
Kwa sababu kwanza yeye mwenyewe ndo alipenda kushiriki na mimi, na pia niliona ana kipaji kwa sababu the way jinsi alivyokuwa anapaka rangi, alipaka, alikuta nimesha sketch akawa anapaka. Alikuwa anapaka ni kama mtu ambaye anajua. Kwanza mimi napenda kushiriki na mtu ambaye ana talent ya uchoraji. Nikiona tu mtu ambaye ana talent ya uchoraji na anachora, huwa yani ukiachilia mbali mimi kuenjoy kufanya sanaa hii ya uchoraji, huwa na enjoy pia kumuona mtu akifanya hivyo. Najisikia furaha ninapoona mtu ana kipaji. Napenda mdada ambaye anajistiri. Huyu mdada kwanza anatufundisha mambo mengi vijana sasa wadada. Ndio maana nimependelea kumchora. Mbali na kujistiri, anaonyesha kwamba urembo sio mpaka uvae, unaweza ukajistiri na pia ukaonekana mrembo, tena mrembo zaidi. Ndio maana nikavutiwa kumchora. Sanaa kwanza imenipa marafiki kwa sababu imenifanya nijulikane na nijuane na watu wengi wa nje na ndani pia ya nchi kupitia sanaa ya uchoraji, kupitia social media hizi. Ninaitendea haki sanaa. Ninaamini kwamba hapa ninawekeza, hata kama sipati chochote, ninaamini ninawekeza. Kuna mtu ambaye ataweza kuja kuona hiki kitu kina thamani. Nafikiri mimi ninavyoona ni tofauti na watu wanavyoona. Natamani siku moja nikafufua vipaji kutoka kwa wanafunzi wa shule. Ninaamini ndoto yangu nikiwa shule ya sekondari, nikiwa katika kikundi kimoja cha Fema Club. Mimi nilikuwa na interest ya kuchora, lakini nilikuwa sichori vyema. Kuna mkaka mmoja alichora mpaka akaimaliza, tuko tunamwangalia na alichora vizuri sana. Sikuwahi kuona kabisa picha ya vile. Kutokea pale nilisema moyoni mwangu natamani kuchora picha kama hii. Kwa hiyo ukienda ukaonekana kama njia, mtu anaweza akasema na mimi natamani kuwa kama dada Olivia. Role model wangu mchoraji kutoka Dar es Salaam anaitwa Nias Nyalada. Kwanza ni vifaa. Kigoma vifaa havipatikani kabisa. Kianza na rangi, canvas, brush, vitu vingi unaagiza kutoka Dar. Hata ambavyo tunatumia hapa sivyo vile ambavyo ni vizuri. Kwa hiyo idadi ya watu sio kubwa, hainitoshi, ni ndogo, kwa sababu naamini kuona watu wengi. Unajua kuchora ni burudani. Mnapokuwa mnachora pale una enjoy. Kwa mfano nikisemea mimi napenda nione mtu anachora. Napenda nione mtu ana design kitu mpaka kinakuwa. Kwa hiyo sasa tukiwa wengi unaona huyu mtu mbona umeweka kitu kingine ambacho ni tofauti, unaona mwingine tena hivyo. Kwa hiyo unapata idea, kwanza unapata idea mbalimbali, alafu unaburudika, una enjoy. Kitaka kujoin na mimi kupitia Paint and Sip, kwanza kuna namba zangu za simu 06 23 65 93 22 mwisho. WhatsApp pia na kawaida.
Okay.
Na pia kwenye mitandao ya kijamii ambayo kuna Instagram, Olie Art Gallery, natumia hivyo. Kuna Facebook natumia Olipo, ndio sehemu ambayo na lakini pia unaweza ukawasiliana na watu 0623 659322. Napenda kuwakaribisha kwanza katika Paint and Sip. Maana ya Paint and Sip, maana yake ni kuchora kwa kufurahi. Namaanisha kwamba ukiwa katika Paint and Sip utachora, lakini pia utaenjoy. Pia sababu nyingine ya kufanya painting and sip ni kwa ajili ya kukutana na watu mbalimbali. Unaweza ukakaa nyumbani, lakini ukija hapa kwenye Paint and Sip utakutana na watu mbalimbali, mtabadilishana mawazo, mtaenjoy kwa namna moja ama nyingine.